Mtazamaji wangu, tuangazie masuala ya anga ambapo mvua kubwa inayoendelea kunya imezidi kusababisha hasara kubwa huku maelfu wakihama makazi yao.
Shirika la Msalaba Mwekundu Red Cross linasema kwamba sehemu nyingi zimeathirika katika kaunti mbalimbali, huku hali ya tahadhari ikiendelea kutolewa kutokana na mvua zaidi kunya katika siku zijazo.
Lakini kadri maji yanavyozidi maarifa wa Kenya, maswali yanaibuka kuhusu mikondo ovyo ya kupitishia maji, ujenzi wa kiholela kwenye maeneo ya mito, miongoni mwa mambo mengine.
Mvua haijasita na wala madhara yake hayajapungua. Katika eneo la Katani, Syokimau, kaunti ya Machakos, barabara chini, maji juu, magari yanapita kwa tabu. Wanabodaboda wanajitahidi kupenya kwenye maji yaliyotwama, huku wakazi wenyewe wakivua viatu na kuvuka maji chafu ili kufika upande mwingine. Na ndani ya jengo la 360 Apartments hali ni ya wasiwasi. Eneo hili limefurika tena, kwani mwaka uliopita pia maji yalifika hapa na ndipo uongozi ukaweka mitaro, lakini leo wakazi wanasema mitaro iliyopo haisaidii kwa vyovyote.
There have been days where you have to carry a change of clothes, you have to carry gumboots, you have to or wear gumboots, and sometimes hata ukivaa gumboots maji bado inaingia mpaka ndani. And then you still get to the gate and it's the same scenario. And at the gate it's actually worse because the water that's at the gate is mixed up with sewage water. So that's obviously dangerous. Na unaona watoto wanataka kucheza but hawezi cheza.
Maji haya yalivuka mipaka ya makazi na kufika katika barabara kuu ya Mombasa, yakisababisha msongamano mkubwa wa magari kwa saa kadhaa. Kampuni ya Expressway ilazimika kuondoa tozo kwa muda kwenye baadhi ya njia ili kupunguza msongamano, huku madereva wakihimizwa kuwa waangalifu zaidi. Lakini tatizo hili halijakoma Machakos. Katika eneo la Muthiga, kaunti ya Kiambu, wakazi waliamka na simulizi kama hiyo.
Gavana yetu tusaidie juu mvua imekuwa mingi na bado vitu zangu zimeharibika zote. Sina kitu sahizi, hata unga yenye nilikuwa nimenunua jana, sasa sina kitu yenye hata nitakula. Na venye uchumi saizi imeharibika. Hiyo ndio niko nayo. Hata saizi niko na stress juu vitu zangu zimeharibika.
Na kwa Francis Kariuki, mpiga picha wetu, hali hii ina sura ya kutisha.
Kwa sasa hata kwenda msalani ni shida. Kwa sababu gani? Maji haya yamekuja yamejaa hadi ndani ya septic tank ambapo choo kinafaa kielekee, but sasa maji yamejaa. Kwa hivyo ukienda hata msalani uflash, ule uchafu unarudi ama mbolea inarudi.
Kwa mujibu wa shirika la Red Cross Kenya, mvua kubwa imesababisha mafuriko katika kaunti za Nairobi, Machakos, Kajiado na Mombasa pamoja na Kwale na Lamu. Kwa sasa mvua zaidi inatarajiwa katika siku zijazo. Hofu kubwa ni kwamba kile kinachoonekana leo kinaweza kuwa ndio mwanzo tu wa hali mbovu katika siku zijazo.
Ni masikitiko pacha wangu, na ndio maana mara nyingi wanakuambia mvua ni kama mapenzi, yana tamu uchungu.
Nasikitisha sana. Aha. Okay.
Mvua ikinyesha vyema twapanda twavuna, ikinyesha zaidi utaniita.
Dr. Love. We hali yako vipi?